Njugush.
Njugush.
Njuguna. Imeenda.
Imeenda, ameachwa.
Njuguna anagongewa na mtu wa kutengeneza makucha, bro.
Ma. Ni mbaya. Ni mbaya wanangu.
Hii kitu ni serious, bro.
Ni mbaya.
Utapata hata siku hizi, eh? Utapata hata bibi ya mtu kama chief principal wa KU, eh? Anagongwa na gate man wa KU. Where's the world heading?
Hapo ni inches ndio zinaongea basi.
E bana, ukiwa na mme wako
Waweza kuwa na pesa mwanangu na au satisfy mwanamke vile anataka.
sasa ndo acheat na mtu duni kama yule bana.
Yeye anamsatisfy.
Hapana, haifai hivyo.
Anamsatisfy side nyingine, wewe unamsatisfy na pesa.
Njugush bana ako na mabasi kadhaa pale za Super Metro pale Nairobi.
Yeah.
Njugush ako na pesa.
Maybe time pia hana time ya kuwa na bibi yake. Unajua pia wanaume pia ukishaanza kuingiza pesa mambo ingine inatoka kwa akili.
Wanawake ni viumbe za ajabu.
Mwanamke ni mtu anataka attention. Ukiamka asubuhi mupe attention, saa 6 usiku ukiamka attention, saa 8 attention, saa 9 attention. Yani attention kila wakati.
Sasa juu mimi wangu asinicheat tena, nitaenda Nairobi ninunue attention gunia 4 niweke zikae tu kwa nyumba. Akitaka attention anachukua anaangalia.
Wewe ndio unayo attention, unatembea nayo.
Will we eat attention, bro?
So namaanisha hivi.
Tutakula attention.
Namaanisha hivi sasa.
Ehe.
Unaona unapotoka kazini, hata kama umechoka, mpe attention hata dakika 2.
Eh. Ehe.
Kuwa naye dakika 2, ongea na mke wangu, umeshindaje?
Ndo nime Ehe.
Nini nini?
Hayo ni mambo ya wazungu ndugu yangu.
Ataona mume wangu ataona kweli mume wangu amechoka, lakini ananijulia hali, amekuja amekaa na mimi dakika kidogo.
Hayo ni mambo ya wazungu.
Lakini sasa wewe watoka kazini, niwekee maji ya kuoga, ushaoga, ushalala.
Hayo ni mambo ya wazungu.
Asubuhi tena nipikie chai, ushatoka, ushaenda.
Navaa nguo gani?
Asubuhi tena, hivyo kila siku bana, wewe wafikiri utagongewa? Si utagongewa baba.
Na ndo maana I prefer Muslim ladies. Wale watoto wako na mahaba.
Wale watoto wameficha bana, wameficha tabia zao kwa zile dera zao zile wanazitaje hijabu.
Ndo nakwambia bro, ukitaka kupata mapenzi ya kuue ndugu yangu, katafute mtoto Muislamu.
Bana, kuna talking of yeah.
Sikia, mtoto Muislamu anakuitanga majina mpaka nyege zinapanda hadi kwa masikio ndugu yangu.
Sasa wakati atakuita majini ukiwa kazini amekupigia simu nyege zipande. Na hauko karibu na yeye.
Nasema sasa yale masaa ya nyumba. Unasikia mwanamke, sikia ndugu yangu.
Si unajua atakuwa amekumisi, sasa anakupigia simu ukiwa kazini. Haya, atakupandisha nyege ukiwa kazini, utafanya nini?
Sasa hapo ndo forex ingilia.